Ndugu mgeni rasmi, Injinia Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu mgeni maalum Profesa Musa Assad, Immediate Past CAG, ndugu Nurdin Kishki, mkurugenzi wa taasisi za Al-Hikma, ndugu Heri Kibera, mwenyekiti wa jumuiya za wanafunzi wa Al-Hikma, kamati ya maandalizi ya hafla hii, wahitimu wote ambao kwa asubuhi ya leo ningependa kuwaita wanachuo watarajiwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mi kwa jina kama nilivyotambulishwa naitwa Shadrack Skoki Mwaibambe, Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, lakini huu ni wadhifa ambao unapita tu mwezi wa 9 namaliza muda wangu, anaingia mwingine, kwa sababu sisi tunakaa miaka miwili miwili kwenye uongozi. Lakini kitaaluma, sehemu ambao kesho na kesho kutwa Mungu akitujalia mimi na wewe akitupa uzima, unaweza kaniona niko taasisi ya mifupa Moi. Mimi ni daktari bingwa wa mifupa. Kwa mimi nafanya kazi ya ukapenta. Kwa narekebisha rekebisha, naweka vyuma watu ambao wamevunjika. Kwa ndo sehemu kubwa ambazo mimi unaweza kaniona. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uzima wetu wote hata kuweza kuifikia siku ya leo. Lakini kipekee vile vile niwapongeze nyie wahitimu ambao ni wanachuo watarajiwa. Bila kufanya vizuri hata nguvu ya kukusanyika hapa isingekuwepo. Tumekusanyika hapa kwa sababu umefanya vizuri na mpaka viongozi wenu umewapendeza, na hata wengine mgeni rasmi ameweza kuja, lazima alipewa ABCD ya audience yake ya watu ambao mtakuwa mbele yake kwamba mmefanya vizuri na mmeweza kutoa wanafunzi wawili kitaifa. Kwa kweli ni jambo ambalo linapendeza sana. Nawapongeza sana kwa ajili ya hilo. Nilivyokuwa naongea na Mr. Heri nikaa najiuliza nitaenda kufanya kitu gani? Akasema wale ni wadogo zako, wengine wamesoma PCB, ni madaktari watarajiwa. Angalau uongee maneno mawili matatu tu juu ya maisha ya chuo, maisha ya professional ikoje, lakini tuko nyuma ya muda, basi na mimi ningependa niongee maneno mawili, nisingependa nikichukue muda mwingi sana. Jambo la kwanza ambao ningeweza kusema ambao ningependa kuongea na nyie ambao ni wanachuo watarajiwa ni swala la uongozi. Na katika hili ningependa labda niulize swali, ningependa sana maelekezo yangu nitoe kwa njia kama interactive kiasi kwamba tuweze kwenda kama tunajadiliana kidogo ndani ya hizo dakika 15 nilizopewa, lakini naamini tu nitafikisha ujumbe wangu nitakufikisha. Ukiachia mbali ambao tuko upande huu huko, wangapi huko mlioko ambao ninawatazama na wangapi ni viongozi? Naomba mnyoshe mkono tu, mwe tu waaminifu. Wangapi ni viongozi? Wangapi wamewahi kuwa viongozi? Haya, niseme tu kwamba kimsingi kila mtu ni kiongozi. Kila mtu, everyone is a potential leader. Sasa uongozi unatofautiana na watu unaoongoza. Nasema kila mtu ni kiongozi kwa sababu uongozi wa kwanza unaanza ku exercise tangia ukiwa mtoto. Wewe ni kiongozi wa maisha yako. Ningemsimamisha mtu mmoja hapa ningemuuliza kwamba kwa nini umechagua hiyo nguo? Kwenye kabati lako sikuta kuna nguo zaidi ya 10. Kwa nini umechagua hiyo nguo? Hakuna mtu aliyemchagulia, lakini kuna kitu kilimuongoza kwamba chagua hii nguo. Sasa kwa maisha mnayoyaendea, maisha ya chuo ni maisha ambayo hekima ya uongozi ambayo iko ndani yenu inahitajika sana. Mmetoka katika mazingira ambayo pamoja na kwamba mlikuwa na uongozi wenu binafsi, ule uongozi wa kuzaliwa nao, wa kuweza kujiongoza wewe mwenyewe, lakini mmetoka kwenye mazingira ambayo kila kitu kimekuwa structured. Mnapokuwa mko shule kuna ratiba. Kwa kuna wakati mwingine uongozi wa kujiongoza mwenyewe kwa ratiba zako haupo. Unakuwa uko ratiba inakuwa iko structured. Kama ni mwendo wa kwenda prep utasikia kengele, kama ni mwendo wa kufanya ibada unalazimika uwe kwenye ibada. Kwa pamoja na kwamba kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo unaweza kujiongoza mwenyewe, labda kwa mfano, labda unasema mimi niko wiki kwenye bookkeeping, mimi niko wiki kwenye chemistry, na nataka usiku wa leo nisome chemistry. Huu ni uongozi wako binafsi, lakini kuingia kusoma lazima ukasome. Kwa umetoka kwenye mazingira namna hiyo, sasa unaenda kwenye mazingira ambayo unatakiwa ujiongoze wewe mwenyewe. Mazingira ambayo kuna uhuru mkubwa sana, mazingira ambayo hakuna baba, hakuna mama, mazingira ambayo hakuna mwalimu mkuu, hakuna mwalimu wa zamu kwamba atakuja kuongoza, mazingira ambayo hakuna kiongozi wa dini kwamba atakufuatafuata kwamba mbona hujaingia kwenye ibada imekweje.
Ni mazingira ambayo hayapo. Kwa hiyo unahitaji kujiongoza wewe mwenyewe. Ni mazingira ambayo yanaambatana na uhuru uliopitiliza. Kwa hekima isipokuongoza, unaweza ukashangaa wewe mwenyewe unajiongoza kuelekea kwenye uharibifu. Yale malengo ambayo familia inategemea kwako, yale malengo ambayo jamii nzima inategemea kwako, inaweza ikashindwa kuyapata. Na wewe kwa hatua unayoiendea kuanzia ulivyoanza, wewe tunategemea kwamba utakuwa ni chachu ya mabadiliko, kwamba unasonga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu jamii kwanza inakutegemea kwamba utakuwa chachu ya mabadiliko. Na niseme tu kwamba mpaka mmefika hatua hii ya kwamba sasa mnaelekea chuoni, sehemu kubwa ilikuwa ni bidii zenu nyinyi wenyewe. Maana mlioanza si ambao mko hapa. Mlianza wengi, lakini kuna wengine ambao tayari wamesha drop, wame drop, wame drop. Hasa katika hili swala la uongozi katika maisha ya chuo, ningependa niongee vitu viwili au vitatu. Jambo la kwanza ni muda, nidhamu ya muda. Muda tunahitaji sana kujua muda na nidhamu ya muda, kwa sababu muda ndo unatuongoza kuprioritize, yani kutoa kipaumbele ya mambo yako, kutoa kipaumbele ya ratiba yako. Maisha ya chuo lazima uweke kipaumbele ya vitu vyako. Jumatatu mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa, lazima uweke kipaumbele ya mambo yako. Ni mambo gani ambayo ungependa kuyafanya, na lazima uyawekee muda. Kwa ni uongozi wako mwenyewe ambao utakusaidia kupanga mambo yako ili kuweza kuokoa muda. Na maisha ya chuo ni marahisi na maisha ya chuo ni magumu. Ni wewe mwenyewe utaamua kuyachukulia vipi. Na chuoni kuna mambo mengi sana, lakini niwaambie tu kweli, sina lengo la kuwatisha, kila mtu kapita chuo. Ukijitambua unapoenda chuo, maisha ya chuo yatakuwa ni marahisi. Lakini kila kizuri lazima kina jasho lake. Pamoja kwamba ni marahisi, ni marahisi kwa sababu umejitambua, ni marahisi kwa sababu ni kiongozi mzuri, umeamua kujiongoza mwenyewe, ni marahisi kwa sababu umeamua kupanga muda wako. Wakati mwingine chuoni mwalimu anaweza kupata udhuru, nao walimu wao malecturer nao ni binadamu. Anaweza kupata udhuru. Hasa vipindi vyake vya mwezi mzima anaweza kama amemiss. Akamwambia mimi nataka siku ya Jumamosi mje kuanzia saa 6. Vile vipindi ambavyo alitakiwa afundishe ndani ya mwezi mmoja anavifundisha ndani ya siku mbili. Na baada ya hivyo vipindi kuna CA, kuna mtihani. Sasa hapo ndio hapo unaweza kuona kwa maisha ya shule ni kwa kiwango gani yamekuwa magumu, kwa sababu ratiba inakuwa hairuhusu, mambo ya semester system yanakuwa ni magumu mno. Kwa atawafundisha ndani ya siku mbili, anaweza kapa siku mbili akatoa mtihani, na unatakiwa ufaulu. Na hakuna cha kwamba una nafasi ya kwanza kujitetea kwamba mwalimu alifundisha ndani ya siku mbili sikupata muda kujisomea. Kwa hiyo katika muda wako unapokuwa chuo, jitahidi sana mwalimu kabla hajaingia kwenye kipindi kingine, basi kipindi ambacho alikufundisha umeshakielewa. Fanya jitihada kadri uwezavyo. Watu vipaji tumetofautiana. Kuna wengine ni wepesi wa kuelewa, lakini vile vile kama wewe haujawa mwepesi kuelewa topic ya leo, haimaanishi kwamba wewe utakuwa wewe sio mtu wa kuelewa, hautakuwa na kuwa mwepesi wa kuelewa. Kwa topic nyingine ambayo nao unaweza kaiona ukaielewa vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza hapa kwa maisha ya chuo, usiruhusu vitu vipandiane hujavielewa, kwamba kitu kinakuja hujaelewa, kinakuja siku nyingine unaelewa, unasema dakika za mwisho. Zima moto sio nzuri. Be smart from the beginning. Kuanzia mwanzo, jali muda wako, uwe smart, concentrate kwenye masomo kwa sababu ndio kilichokupeleka. Jiongoze vizuri katika hilo. Lakini jambo lingine ambalo maisha ya chuo wanafunzi wengi sana huwa inawasumbua sana ni nidhamu ya fedha, matumizi ya fedha. Hapa niseme tu kwamba wengi hapa nilikuwa namuuliza Heri hapa kwamba hii shule nani shule kuna shule za boarding, asema shule ziko mpaka form 4, lakini kuanzia form 5 na form 6 watu walienda shule mbalimbali. Ukiangalia shule nyingi sana za private hizi ambazo zingine ni za senti senti, watoto wengi hizo shule wanakuwa hawakai na hela mfukoni. Labda kunakuwa na patron, kunakuwa na matron ndo anahifadhi hela zao. Kwa akiwa na shida anaenda kumlilia matron, anaenda kumlilia patron, na shida hii na hii, ndo anapewa hizo hela. Kwa wengi hawajazoea kukaa na hela. Lakini wale ambao wanasoma shule za serikali inatoka Senti Kayumba, nafikiri kama mmewahi kuzisikia, labda niwaulize swali yenyewe wenyewe. Hivi wale watoto hamjai kuwaona wako barabarani wanaomba lift? Kama mtu amewahi kuwaona watoto wale wa shule wamevaa uniform wanaomba lift, nani kama kuna mtu amewahi kuwaona nyoshe mkono. Yeah. Wale watoto kuanzia kwa darasa la kwanza, sio kwamba hawapewi hela matumizi. Anapewa hela matumizi kabisa, anakuambia nauli kwenda na kurudi ni shilingi 800, labda hii shilingi 500 utakula mihogo, utapata chochote kama ni maji, vitu vya namna hiyo. Lakini yeye kuanzia iko shule ya msingi anajua kubana matumizi, anajua kwamba hapa nikiomba lift nitakuwa nimesave. Kwa hiyo ni watoto ambao pamoja na kusema shule katika mazingira magumu, lakini they know saving. Wanakaa na hela, wameanza kukaa na hela kuanzia darasa la kwanza na wanajua kupambana, they are fighters. Anafika pale sehemu daladala inapaki, konda hataki wapande wanafunzi, lakini ana fight mpaka ataingia. Kwa they are fighters, wanajua kusave, wanajua kukaa na hela, they can save.
Kwa hiyo wana save kwa njia hiyo. Kwa hiyo ataanza darasa kwanza mpaka darasa 7, ataingia form 1 mpaka form 4. Ndio maisha yake hayo. Anapewa hela lakini ana save. Anafanya kitu gani? I don't know. Lakini wakati mwingine anajiongeza. Kama mama kila siku anamwambia kwamba unakula miogo, siku nyingine anapenda kula wali marage. Lakini hela ya wali marage haitoshi. Kwa hiyo akisave kwa njia ya kukwepa huko daladala huku, amini ameomba lift za watu, anaenda siku nyingine atakula wali marage. Simple things, wana save for the higher things. Hata lengo la kusave ni kwamba mtu una save hela ili uweze kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Without saving huwezi kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Utakuwa mko uko sehemu ile ile. Kwa hawa watoto wamezoea kusave. Wamezoea kusave maisha yao yote mpaka watakuja kuingia chuo kikuu. Sasa kuna shule za watu ambao wenye uwezo, watoto ambao wenye uwezo hawajazoea kusave, hawajazoea kukaa na hela, hawakai na hela. Wanaenda hivyo hao watoto mpaka wanamaliza form 6, hawajazoea kukaa na hela. Sasa mwisho wa siku wote mnaenda kukutana chuo kikuu. Huyu amezoea kusave tangia darasa la kwanza, huyu hajazoea kusave tangia darasa la kwanza. Wote mkutana chuo kikuu. Chuo kikuu wote mmepata mkopo, imeingia bumu pap shilingi 800,000. Wewe ambaye hujaweza kukaa na hela, umetoka shule nzuri, umeingizwa shilingi 800,000. Huyu ambaye ametoka shule za St. Kayumba ameingizwa shilingi 800,000, umeingia chuoni. Na ndani ya wiki la kwanza kuna welcome first year. Mnatafuta hoteli nzuri, labda Jangwani Sea Breeze, Swiss Cliff, wapi huko, mnaenda kusherehekea huko. Una hela yako, hakuna mwalimu wa zamu, hakuna mwalimu mkuu, hakuna mama yako, hakuna imamu. Uko peke yako na hela yako 800,000 imeshaingia pup. Hujakaa na hela za namna maisha yako yote. Sasa hapo ndo tofauti inapoanza kuonekana. Kwa hiyo ni mazingira ambayo nataka tu niseme kwamba ni mazingira ambayo inabidi kuwa makini sana, na jambo la msingi katika umakini, unachaguaje marafiki, mahusiano yako ni nyota namna gani? Usitegemee kama ni katikati marafiki zako ni walevi, labda una marafiki wanne walevi, wewe ndo watano. Usitegemee kwamba wewe utawaconvince wale wakufuate wewe. Kama umeamua kwenda sambamba nao, ni ngumu sana ukaconvince wale wanne wakufuate wewe, lakini uwezekano wa wewe kuwafuata wao ndio mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kina majaribu sana, uhuru ni mwingi mno na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukulimit. Kwa hiyo muwe na busara sana, ndo ile dhana ya uongozi, kujiongoza nafsi yako inakuongoza kwenda kufanya vitu vya namna gani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kigumu, lakini ni kipindi ambacho cha kutengeneza. Ukumbuke kabisa kwamba jamii inakuhitaji wewe uweze kuleta mabadiliko. Na haya mawaidha, haya mimi huu ushauri utaenda kusikia hapa na pale, kuna dada zako, kuna binamu zako ambao wameshapitia maisha chuo. Usichoke kusikiliza. Leo unaweza bi usinielewe, lakini dada yako atakapokuambia utamuelewa. Mjomba wako atakapokuambia utamuelewa. Kwa usichoke kusikiliza ushauri wa watu ambao wamekutangulia. Na jambo lingine ambalo nataka kusema, iko chuoni kama hivi nimeshagusia swala la kuiga. Kuiga si kote, kuiga ni kubaya. Kuiga, kuna kuiga mambo yaliyo mazuri, kuna kuiga mambo yaliyo mabaya. Kwa uhuru wako lazima uchague. Na wakati mwingine kama kuna wakati mgumu, si mbaya ukashirikisha watu waliokutangulia, watu ambao ni wakubwa, watu ambao wana hekima. Kama kuna mambo yanakutatiza, basi unaweza ukashirikisha, wakauchagua, wakakusaidia kupa njia sahihi. Kuiga mambo mengine yapo ya kuiga, nisingependa sana kuongea sana watu wengine sina nikawakwaza. Kwa mfano labda katika hali ya kawaida, wengi hapa najua ni wapenzi wa mpira, japo hapa najua ni sehemu ya dini, wengi ni wapenzi wa mpira. Kuna timu kama Simba ilianzisha kitu inaitwa Simba Day. Lakini jambo lilionekana kama ni zuri na wenzetu wa Yanga wakafuata kile wanaita siku ya mwananchi. Ukiangalia lakini maudhui, yani the whole theme ya hilo lengo ni lengo hili moja. Lakini kwa sababu hii ilionekana kwamba ni productive. Ni kwa jambo ambalo ni zuri, kuiga sio mbaya. Unaruhusiwa kuiga. Jambo lingine, kitu ambacho mnafundisha kuanzia hapa. Ukisoma hii taasisi, nikaa naisoma, nikaa na Google taasisi ya Al Hikma, unaona kwamba ni taasisi ambayo basis zake ni kusaidia. Yaani basis ya hii taasisi ni kusaidia watu wenye maisha magumu, na mimi hata ada za hizi shule ni nafuu kulinganisha na shule zingine. Basis ya hii ni kujitolea. Kwa kuna baadhi ya watu, kuna viongozi ambao wanakaa wanatafakari ni jinsi gani wa mobilize fund, wapate fund ili waweze kuwasaidia wale ambao hawana uwezo huo. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba kujitolea si lazima uwe na hela. Hakuna mtu ambaye ana hela za ziada, hakuna mtu ambaye ana hela ambazo hazina kazi. Hata wale ambao ni matajiri bado wanaendelea kutafuta hela. Kwa hiyo mjenge hiyo hali kulingana na foundation yenu, kulingana na asili yenu mlikotoka, kwamba ni taasisi ya kujitolea. Hii taasisi viongozi waliopo hapa, Sheikh Nurdin, na mimi itafikia point atahitaji vijana wapya. Kwa anategemea kutoka kwenu nyie.
Kwa muwe na hilo kwamba kuna wakati utatakiwa uingie kwenye taasisi ambazo ni za kujitolea, sio kwa lengo la kupiga hela. Na niseme tu kwamba niseme tu mfano mmoja mfupi tu, ni true story. Huwa mimi napenda sana kusoma vitabu vya busara ya Mahatma Gandhi. Ni kiongozi mmoja wa India wa siku nyingi sana. Kuna wakati akiwa na wenzake walikuwa wameenda sehemu, akiwa tu bado kijana, bado hajawa kiongozi, alikuwa ameenda sehemu. Lakini bahati mbaya akawa amechelewa train ilikuwa ndio inaondoka. Kwa hiyo ikabidi akimbie kuliwahi ile train, akaenda kushika kwenye mlango. Hasa wakati anapanda kuingia ndani, kiatu chake kimoja kikadondoka. Akawei ashuke au aendelee na safari. Kwa yeye akaamua bora tu aendelee na safari. Kwa akaingia ndani. Lakini alipofika ndani akatoa kile kiatu kilichobaki haraka haraka dirishani akarusha nje eneo lile kuelekea kwenye ule sawa ambao kile kiatu kingine ameshakidondosha. Wenzake akamuuliza, mambo gani unafanya? Kwa nini unafanya hivyo? Akasema, nikibaki na hiki kiatu kimoja kitakuwa ni useless. Yule atakayeokota kiatu kimoja kitakuwa ni useless. Lakini nikichukua hichi kiatu nikikitupa nje, yule maskini aliyokota kile kiatu kimoja atatembea mbele kidogo hatua, ataona kiatu kingine ambacho kitakuwa complete pair, itakuwa ni useful. Kwa hiyo ni spirit ya kuweza kufikiria wengine. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo utapata wewe kulingana na elimu ambayo utaipata, lakini fikiria kuna watu ambao ni maskini ambao hawana msemaji. Kuna watu ambao ni maskini hawana akili ya kuweza kutafuta hela. Kuna watu ambao ni maskini wanahitaji watoto wao waende wakasome. Wanahitaji brain. Wanahitaji watu wenye ubongo, mje msaidie taasisi kama hizi ili mkasimame kwa niaba ya wale ambao hana mtu wa kuwasemea. Basi kwa uchache, la mwisho la muhimu sana, ibada. Maisha ya chuo, wengi sana wana tabia kusema kwamba ukishafika chuo, naamini elimu, ibada imewasaidia sana nyie kuwa groom, kuwafanya muwe watu walio bora, kuwafanya katika jamii muwe watu walio bora. Na nishukuru taasisi kwa sababu ilikuwa ina groom vijana, inaendesha mashindano mbalimbali ya Qurani, na ni kweli mimi nimewahi kuangalia kwenye TV wanavyo, yaani huwezi kuamini kwamba hao ni Watanzania au watoto ni watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo ina groom, imejenga misingi ambayo hii competition inaamsha amsha skills za watoto. Kwa hiyo hao watoto ndio taifa la baadaye. Kwa hiyo hata ukiwa chuo katika muda wako ndio ile swala la uongozi na nidhamu ya muda, prioritize your things katika ratiba yako. Ikifika point katika ratiba yako unamsahau Mungu, ujue kwamba you are in a wrong track. Sema tu Mungu, tuna bahati moja, Mungu ni mwingi wa rehema na ni mvumilivu sana. Yaani mpaka utoke kwenye reli, mpaka yeye kutoka kwenye reli ni kwamba mwenyewe umecomplicate kuzidi maelezo. Yaani umekuwa wewe ni hambiriki, lakini ni mvumilivu mno. Kwa hiyo jitahidi katika muda wako unapokuwa chuo, basi usisahau muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, niwatakie maisha mema ya chuo na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.